Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: maonesho ya ulikuwa umevaa nini yadhihirisha kuwa mavazi si kichocheo cha ukatili wa kingono. Manusura wasema katu hawatochoka kupaza sauti.
Whatwereyouwearing?
Ulikuwa umevaa nini? Je, ulikuwa umekunywa pombe au ulikuwa unacheza dansi? Je, ulikuwa unatabasamu kupindukia? Haya ni maswali ambayo polisi waliniuliza kabla ya kuniambia pole sana kwa aliyokusibu, lakini hatuna ambacho tunaweza kufanya.
But there's nothing we can do.
Na katika mashinani tutaelekea Tanzania kumsikiliza afisa wa uhifadhi mazingira na mimea ya mikoko Bwana Frank Vincent Sima. Karibu. Ni Jumanne ya Julai 26 mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN, na leo ni mada kwa kina. Tutasalia hapa makao makuu ya Umoja Mataifa kukuletea uzinduzi wa maonesho ya Ulikuwa Umevaa Nini, kampeni ya kupaza sauti ya manusura wa ukatili wa kingono ili kuondokana na fikra potofu za kubebesha lawama waliobakwa badala ya mkono wa sheria kuangukia wabakaji. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya uhifadhi wa ekolojia ya mikoko duniani, baadhi ya wadau wa uhifadhi wa mazingira kutoka nchini Tanzania wamejumuika katika kijiji cha Mdimni kilichoko wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani ili kushirikiana na wanakijiji kuyarejesha katika ubora mazingira ya kijiji hicho kinachopakana na bahari ya Hindi kwa kupanda mikoko ambayo iko hatarini kutoweka. Edwin Innocent Mahendeka anaeleza.
Leo tumekuja katika kijiji cha Mdimni, wilaya ya Mkuranga kuadhimisha siku ya mikoko duniani. Lengo lilikuwa ni kutoa elimu katika jamii hii ya kijiji cha Mdimni ambacho kimeathirika kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya tabia nchi hasa katika ukanda wa bahari.
Kwa jina naitwa Maimuna Yusufu Mkokwa, ni mwenyekiti wa kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Kuna sehemu iliyoliwa na bahari iliyokuwa ya wazi, kwa hiyo tunakwenda kupanda mikoko kwa ajili ili wapate mazalia ya samaki na bahari isipate kuendelea kuja huku.
Kwa majina naitwa Kwiligwa Frederick Manyika. Na hasa sana vijana na wanawake wengi, tena wasichana waweze kujiunga kwenye vitu kama hivi kusaidia kukabiliana na tabia ya nchi, maana haiwadhuru pia wanakijiji peke yao, haidhuru watu wa vijijini peke yao, hata watu wa mijini pia.
Watoto 81 wenye umri chini ya miaka 17 wamegundulika kuwa na ugonjwa wa ndui ya nyani au monkeypox, ameeleza leo Dr. Rosamund Lewis, mkuu wa idara ya kiufundi ya ugonjwa huo kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa Geneva, Uswisi, Dr. Lewis ametoa wito kwa wale wote watakaogundulika au kuwa na dalili za monkeypox kujitenga, ikiwa ni njia mojawapo ya kupambana na ugonjwa huo ambao umeenea zaidi katika mataifa ya Ulaya, huku akitoa wito kwa wadau mbalimbali kuja pamoja katika kuhakikisha kuna utoaji chanjo wa haraka kama mbinu mojawapo ya kupambana na ugonjwa huo. Na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO linaendesha kongamano la siku 4 kwa njia ya mtandao kujadili masuala mbalimbali kuhusu udongo na mchango wake katika kuhakikisha jamii inapata lishe bora kutokana na mazao yalimwayo kwenye udongo ambayo ni takriban 90% ya mazao yote. Kongamano linalenga kuhakikisha udongo unaotumika katika kilimo una rutuba, ambapo washiriki watajadili changamoto na ukosefu wa kupatikana kwa taarifa za msingi ili kusaidia wakulima, wazalishaji mbolea, watunga sera na watendaji wengine wote, ambapo wataibuka na suluhu zitakazotoa mifumo bora zaidi ya chakula kitokanacho na kilimo kwa afya bora ya binadamu na ustawi, wakati huo huo wakilinda mazingira. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, ambapo ikiwa leo ni siku ya uhifadhi wa ikolojia ya mikoko, tutaelekea nchini Tanzania kumsikiliza afisa wa uhifadhi mikoko. Usibanduke tafadhali.
Sasa Kiswahili
ni lugha ya kimataifa.
Hongera sana.
Lugha ya Kiswahili
inaunganisha watu
wa mataifa yote.
Asante kwa kuwa sehemu
ya lugha hii.
wanaoendeleza
Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Na hii
ni idhaa ya Kiswahili
ya Umoja wa Mataifa.
Shukrani.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza vile vile kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda.
Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunasalia hapa Marekani kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambako wiki iliyopita naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohammed alizindua maonesho ya Ulikuwa Umevaa Nini, yakionyesha nguo ambazo walivalia manusura wa ukatili wa kingono kwa kuzingatia kuwa jamii humbebesha lawama ya kubakwa yule aliyebakwa badala ya aliyebaka kwa kisingizio cha mavazi. Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Umoja wa Mataifa anakupitisha kwenye maonesho hayo na kisha hafla ya uzinduzi. Kwako Assumpta.
Ulikuwa umevaa nini? Au kwa lugha ya Kiingereza, Whatwereyouwearing? Hilo ni swali ambalo mara nyingi huulizwa manusura wa ukatili wa kingono waliokumbwa kwa mfano na ubakaji pindi wanapokwenda katika vyombo vya dola kuweza kusaka haki yao baada ya kufanyiwa kitendo hicho kikatili. Wanakuwa wamechoka, wana kiwewe, wamechanganyikiwa, lakini hilo ndio swali ambalo linaulizwa. Na swali hilo basi ndio msingi wa maonesho unayoona hapa ya nguo. Na hapa katika ushoroba wa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani, kuna jumla ya nguo kama hizi 103 zikiwakilisha watu bilioni 1.3 ambao ni manusura wa ukatili wa kingono duniani kutoka nchi mbalimbali ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Na mmoja wa manusura wa ukatili huo wa kingono ambaye alikumbwa na swali hilo, Amanda Nguyen, kupitia shirika la RISE la hapa Marekani kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa kupitia mpango wake wa Spotlight Initiative ndio wameandaa maonesho haya. Na wiki iliyopita yalifanyika basi maonesho au yalizinduliwa rasmi maonesho haya, na sasa watu wanapita na kuweza kuangalia nini kinaendelea, kama je, ni kweli mavazi ndio kichocheo cha mtu kufanyiwa ukatili wa kingono. Hebu fikiria, Mtu amevaa sweta na suruali ya aina hii, lakini alikumbwa na ukatili wa kingono, alibakwa, na swali aliloulizwa, ulikuwa umevaa nini? Lakini subiri kidogo ushangae zaidi kwamba si vazi bali ni fikra za mtu. Mtoto mwenye umri wa miaka 2 akiwa amevaa nguo yake ili vazi lake la kuogelea, naye ameingia kwenye hizo takwimu za kuwa miongoni mwa watu ambao walikumbwa na ukatili wa kingono na kubakwa. Lakini kwa kina sasa na kupeleka moja kwa moja kwenye maonesho yenyewe kuweza kusikia manusura wenyewe wanasema nini pamoja na viongozi waandamizi wa Umoja wa Mataifa. Fuatana nami mpaka mwisho.
A blue dress, black tights.
Huyu ni Jessica Long, miongoni mwa manusura 103 wa ukatili wa kingono, akieleza hadhira aliyoshiriki uzinduzi wa kazi ya sanaa inayoonyesha mavazi yaliyokuwa yamevaliwa na manusura wa ukatili wa kingono. Jessica anasema,
A blue dress, black tights,
gauni la rangi ya buluu, soksi ndefu na mabuti. Hicho ndio nilikuwa nimevalia usiku ule ambao niliburuzwa, nilibakwa na kisha nikaachwa peke yangu nife.
That's what I was wearing. That's what I was wearing the night I was drugged, I was raped, and I was left alone to die.
Amanda Nguyen kutoka RISE, ambalo ni shirika la kiraia la hapa Marekani la kutetea haki za raia, anasema,
Last year, we debuted an art
mwaka jana tulianzisha kazi ya sanaa iitwayo Ulikuwa Umevaa Nini?
Five mannequins wearing five outfits survivors wore during their sexual assault.
Midoli hiyo mitano mnaiona imevalishwa nguo ambazo manusura walikuwa wamevalia wakati wanabakwa.
I am one of the five.
Mimi ni miongoni mwao. Maonesho haya yana jumla ya nguo 103 zikiwakilisha jumla ya manusura bilioni 1.3 duniani kote ambao walibakwa. Ukatili wa kingono ni suala la dunia nzima na linahitaji kutambuliwa kimataifa. Shirika la Umoja Mataifa la Afya Duniani WHO linasema asilimia 35 ya wanawake duniani au zaidi ya theluthi moja ya wakazi wa dunia ni manusura wa ukatili wa kingono. Jessica anarejea akisema,
What were you wearing?
Ulikuwa umevaa nini?
Were you drinking? Were you dancing?
Je, ulikuwa umekunywa pombe au ulikuwa unacheza dansi?
Were you smiling too much? Those are the questions.
Je, ulikuwa unatabasamu kupindukia?
Were you dancing? Were you smiling too much?
Haya ni maswali ambayo polisi waliniuliza kabla ya kuniambia pole sana kwa aliyokusibu, lakini hatuna ambacho tunaweza kufanya.
Those are the questions the police asked me before they told me, we're sorry for what happened to you, but there's nothing we can do.
Rais wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa Abdullah Shahid alituma ujumbe wake kwa njia ya video akisema, maonesho haya yanapaswa kuwa kichocheo cha mjadala muhimu kuhusu wajibu wetu wa pamoja wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike.
This exhibition should and girls.
Manusura mwingine Samantha McCoy anasema, kile nilichokuwa nimevaa hakipaswi kuwa hoja.
What I was wearing should not matter. Where I reside geographically should not change whether I receive proper care.
Kule ninakoishi hakupaswi pia kubadilisha iwapo nilipata huduma bora au la. Brittany Lane ambaye naye pia ni manusura akapaza sauti yake akisema,
I can't change what happened to me that night, but I can work to change the system to ensure no one is failed again.
siwezi kubadili kile kilichonikumba usiku ule, lakini naweza kufanya kazi kubadili mfumo kuhakikisha kuwa hakuna tena mtu mwingine anatumbukia kwenye janga hilo.
Spotlight Initiative ni ubia kati ya Umoja wa Mataifa na Muungano wa Ulaya wenye lengo la kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake ifikapo mwaka 2030. Khadijatu Grace, manusura mwingine, akiwa kwenye mimbari ya maonyesho ya kazi hii ya sanaa, akafunguka akisema,
You thought you broke me, but you gave me a platform.
mlidhani mmenisambaratisha, la hasha, mmenipatia jukwaa.
I will never stop singing. I will never stop telling my story.
Katu sitoacha kuimba na katu sitoacha kuelezea watu simulizi yangu. Na ndipo naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohammed akaeleza washiriki wa tukio hili lililoandaliwa kwa pamoja na Spotlight Initiative na Rise.
You're inspiring all of us.
Mmetuhamasisha sote kuzungumza dhidi ya ukatili wa kijinsia na uongozi wenu utaisaidia wengine kupata ujasiri wa kuhoji mifumo inayonyamazisha manusura.
That silent survivors.
Ama hakika sasa sauti zinapazwa, na miongoni mwao hizo ni ya Paris Hilton, mmoja wa vijana wa kike wenye ushawishi duniani, akisema,
When I was 16 years old,
nilipokuwa na umri wa miaka 16 niliamshwa na wanaume wawili wakiwa na pingu ambao walinisafirisha hadi jimbo jingine hapa Marekani kwenye jengo la tiba kwa waraibu wa madawa ya kulevya.
I was woken up by two men with handcuffs who transported me across state lines to a residential treatment facility. For 2 years, I endured physical, psychological, and sexual abuse by staff.
Kwa miaka miwili wafanyakazi wa kituo hicho walinipatia kipigo cha mwili, ukatili wa kingono na kisaikolojia.
I felt so powerless. I am here today because this abuse is still happening. I felt so powerless.
Nilijiona sina uwezo kabisa.
I am here today because this abuse is still happening.
Niko hapa leo kwa sababu ukatili huu bado unaendelea. Amanda kutoka Rise anatamatisha video yao akisema,
This is our story.
hii ndio simulizi yetu, ni simulizi ya pamoja ya maendeleo, na ina maana kwamba hakuna asiye na nguvu au uthabiti pindi tunaposhirikiana, na hakuna ambaye hataonekana pindi tutakapodai tuonekane.
It's a collective story of progress. And it means that no one is powerless when we come together, and no one is invisible when we demand to be seen.
Shukrani sana Assumpta Massoi na heko Umoja wa Mataifa kupitia kampeni hiyo ya Spotlight Initiative pamoja na Rise kwa hatua hii. Na sasa ni mashinani. Huyo hapa ni Bwana Frank Vincent Sima, mhifadhi wa mikoko nchini Tanzania, akieleza faida za mikoko hasa katika uchumi utokanao na bahari.
Mikoko katika siku za hivi karibuni imeonekana kwamba ni eneo pekee ambalo linafaa nchi kuweza kuliendeleza na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa bluu kutokana na ongezeko la uvuvi kutokanao na mikoko, ongezeko pia la uuzwaji wa hewa ya ukaa pale ambako itaingia mikataba na mashirika mbalimbali kwa kuzingatia uwepo wa jamii ambazo ziko katika maeneo hayo ya mikoko. Lakini pia katika siku hizo za hivi karibuni imeonekana pia mikoko inafaa kwa ajili ya utalii ikolojia. Na bahati nzuri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mazingira mazuri yanawezesha watu binafsi na makampuni binafsi kuwekeza miundombinu ya utalii ikolojia ikiwemo walkboards ama kambi za kitalii kwa ajili ya kuvutia utalii ikolojia kwenye maeneo hayo ya mikoko. Kwa hiyo mikoko ujumla wake inachangia kwenye uchumi wa bluu katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Shukran Bwana Sima kwa maelezo hayo kuhusu mimea ya mikoko. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi basi hadi kesho, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.